Kweli kweli kutokana na biashara wanazozifanya. Wakati mwingine ikitokea umeenda kununua hela, umeenda kununua vitu na hela bandia, manake baadaye unakutana na changamoto nyingi. Ndio maana sisi SKUVITA tumeamua kushirikiana na Benki Kuu ili jambo hili ni muhimu sana kuwafundisha viziwi Tanzania nzima, sio Mbeya peke yake. 2010 tulianza Dodoma, tukafundisha mikoa mbalimbali, Shinyanga, Mwanza, Mara, Lindi, Njombe, Songea. Tumetoka Iringa na sasa hivi tuko hapa. Tukitoka hapa tunaenda Rukwa. Hii tumeshirikiana na Benki Kuu. Tunamshukuru sana Profesa Ndulu pamoja na maafisa wa benki hawa kwa kazi kubwa, wamejenga mazingira ya ukaribu na sisi viziwi. Manake sisi tunaomba wanakubali, tunaomba wanakubali. Tunawashukuru sana watu wa Benki Kuu na maafisa wa Benki Kuu kwa ajili ya kutuhudumia na kuweza kutusaidia sisi tuweze kufanikiwa mambo. Tunashukuru sana kwa moyo wa kuwasaidia viziwi pamoja na walemavu pamoja na maafisa hao wengine. Vile vile tunashukuru viongozi wa Mbeya kwa mawasiliano mazuri. Tunashirikiana vizuri, tunawasiliana nao vizuri mpaka tumefanikiwa na tumefikia wote, mmekuja hapa ofisini. Tunawashukuru viziwi wote kwa kweli kwa kufika. Tunashukuru nyewe waandishi wa habari kwa kujitokeza na kufika hapa, tunawashukuru sana. Shukrani ya pekee kabisa kwa KISUVITA kwa kuweza kutoa elimu hii maalum ambayo naamini tukiitumia vizuri baadaye matatizo yetu yatapungua. Ndugu watu wa Benki Kuu, vile vile. Vile vile namshukuru mtoa alojibu risala ambaye ni mgeni rasmi. Kwa kweli changamoto nyingi ambazo tumezisema zinatugusa. Ndugu waandishi wa habari, kama alivyosema mgeni rasmi, nyewe waandishi wa habari nyie tumetoka mbali, tumekuwa tukifanya kazi na sisi mara nyingi, lakini hakuna mtu anaweza katuona viziwi na akatusalimia. Jifunzeni lugha ya alama ili muweze kutusaidia. Tunakushukuru afisa utamaduni, wewe ni mtu wetu wa karibu sana, tunaomba tushirikiane, tunategemea wewe, baadhi ya mambo utatushirikisha. Viziwi tunacheza, viziwi tunaweza tukacheza michezo yote kama unavyotuona. Bila kupoteza muda, naomba nitoe shukrani kwa wote, kuanzia waandishi wa habari ambao hamtaki kujifunza lugha alama, washiriki pamoja na mgeni rasmi. Mgeni rasmi, ahadi zako hizo ulizozisema hakikisha kwa kweli tunazifuatilia. Tutazifuatilia, sio ikifika muda unasema samahani, niko bize, unajua hapa. Hapana, umesema mwenyewe, umeahidi na tutafuatilia. Tunakushukuru sana. Tunategemea ushirikiano wako mzuri. Bahati mbaya Magufuli tukimchongea tu atatumbua jipu hili. Asante sana kutusikiliza.
Kwanza shukrani kwa mwenyekiti mtendaji wa KISUVITA Bwana Habibu Mrope, kwa yeye pamoja na watendaji wake wa taasisi hii au asasi hii kwa kuona umuhimu wa kuwafuata Benki Kuu na kuwaeleza tatizo ambalo linawakabili watu wenye ulemavu wa ukiziwi, ili Benki Kuu kama wakala wa serikali aweze kuona namna ya kusaidia katika kutatua tatizo lao. Kwa hiyo nakushukuru sana. Kitu kingine nipende kutambua uwepo wa wanasemina wote ambao mtapata mafunzo haya. Vile vile ndugu zetu waandishi wa habari ambao naamini kwa uwepo wao leo katika semina hii wataipeleka sasa hii elimu, tukiachana na viziwi waliobahatika kuhudhuria hapa, lakini na wanajamii wengine ambao wana matatizo ambayo yanaendana na ukiziwi, basi waweze nao kuwa na elimu hususan namna ya kutambua noti bandia.
Jina langu naitwa Tusa Mwalwega, ni mwenyekiti wa chama cha viziwi mkoa wa Mbeya. Kwanza nimefurahi sana kupata mafunzo haya kuhusu noti bandia. Vile vile nategemea mafunzo haya Viziwi wengi wataelewa kwa undani ili kuepuka matatizo ya kukamatwa kuhusiana na changamoto zinazohusiana na hela feki na hela halali. Matokeo yake wanakutana na vyombo vya dola, wanaweza kakamatwa, wanaweza kafungwa kwa kukosa elimu hii. Ninaamini mafunzo haya yatapunguza matatizo au wakaepuka na vikwazo ambavyo nimevifafanua hapo awali.
Kwa jina naitwa Vicky Msina, ni meneja msaidizi idara ya uhusiano wa umma na itifaki, Benki Kuu makao makuu, Dar es Salaam. Kwa sasa tumekuja mkoani Mbeya kutoa elimu kuhusu kutambua alama za usalama zilizoko katika noti zetu za Tanzania kwa ndugu zetu hawa wa kundi maalum la walemavu wasioweza kusikia na kuongea. Kwa kweli wamekuwa wakipata matatizo sana ya kukumbana na noti ambazo si halali, ambazo ni noti bandia. Kwa hiyo tumeona ni jukumu letu sisi kama Benki Kuu, na wao ni wadau wetu, wana haki ya kutambua noti hizo zikoje. Kwa hiyo walituletea mwaliko, tukaona ni haki kabisa, kwa sababu nao ni wadau wetu, tuwafundishe kwa kina alama zile za usalama zilizoko katika noti hizo ili waweze kuepukana na majanga ya kukutana na noti bandia. Kama sote tunavyofahamu kwamba ukikutwa na noti bandia wewe ni mhalifu na ni kosa la jinai. Kwa hivyo tunawaasa wananchi watambue alama za usalama zilizoko katika noti hizo ili waweze kuepukana na majanga ya kukumbana na noti bandia ambazo kwa namna moja au nyingine zitawagharimu. Mbali ya kushtakiwa, vile vile wanarudisha nyuma uchumi wetu wa taifa kwa ujumla. Kwa kweli ni gharama kubwa sana endapo noti itaharibika haraka. Kwa hiyo pia tunawafundisha wananchi watambue njia sahihi na salama ya kutunza noti hizo ili ziweze kukaa katika mzunguko kwa muda mrefu. Tumegundua wananchi wengi hawana elimu ya kutunza noti zetu na sarafu zetu. Watu wamekuwa wakitumia vyombo ambavyo sio rasmi na sahihi. Wengine wanaweka chini ya magunia, kwa mfano wenzetu hao wanauza mkaa au mchicha, alafu wananyunyuzia maji, zile noti zinaharibika haraka. Vile vile wengine wamekuwa kama wauza nyama, wanashika noti zile na zile damdam za nyama, pia inakuwa sio njia nzuri, noti ile inaharibika haraka. Wakina mama wanakunja kunja noti, wanaweka kwenye kanga, wanazifungia, au wengine wanaingiza kwenye brazia na kwenye soksi, mtu anaficha hela kule, inakuta imejisokota sokota, matokeo yake ikienda kwenye mzunguko haikai muda mrefu, inaharibika. Naomba wananchi watambue tu kwamba hizi noti na sarafu tunazotumia zinaigharimu serikali hela nyingi. Kwa hiyo ni vyema basi wakazitunza vizuri ili zikadumu katika mzunguko kwa muda mrefu, na zile hela ambazo zingeweza kutumika kutengeneza hizo hela mara kwa mara zitatumika katika huduma nyingine za kijamii. Tutatengeneza barabara, tutajenga shule, hospitali, tutanunua madawa na miundo mbinu mbalimbali itaboreshwa ambayo itainua maisha ya wananchi kuliko kila wakati serikali ikawa inatumia hela kutengeneza noti nyingine mara kwa mara kutokana tu na matumizi mabaya ya noti. Vile vile tunawasa wananchi watumie mifumo mbalimbali ya malipo. Siku hizi unaweza ukalipa kwa kutumia hizi kadi mbalimbali za benki, unaweza ukalipa kwa kutumia simu. Kwanza inakuwa ni salama kwako wewe unapofanya malipo kwa njia ya simu au kwa kadi au ukaweka hela zako benki. Ni salama kwa sababu hutakutana na wahalifu ambao watakukuta umeshika burungutu kubwa la hela wakakunyang'anya. Itakurahisishia. Kwa hiyo ni vyema wananchi wakatambua njia hizo sahihi na salama za kufanya malipo na vile vile njia sahihi na salama za kuweza kutunza hela zikadumu katika mzunguko kwa muda mrefu na ikaigharimu serikali zile hela ambazo zingetengeneza hizo hela zikatumika katika huduma nyingine za kijamii.